Hello, this is the Elite-forex. Karibu katika session ya leo, na leo tutakuwa tunadili na tunaendelea na mwendelezo wetu wa Smart Money Concept, lakini leo nimekuja kuongezea au nimekuja kuleta ka kipengele ka Wyckoff Theory au kwa jina jingine inajulikana kwamba Wyckoff Forex Accumulation and Distribution Trading. So this is brought to you by Elite-forex Company na namba yetu ni 0654548986. Kama unaendelea kuangalia video hizi, usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ili kuweza kuiongezea followers na subscribers wengi ili kuweza kusaidia watu wengine pia kupata fursa hii ya kuona vipindi au trainings mbalimbali za biashara ya Forex. So naomba moja kwa moja niendelee na kile ambacho nilishia nacho last week. Bado tupo katika Smart Money Concept. So katika Smart Money Concept nimejaribu kuongezea kitu kingine ambacho kinaitwa Wyckoff Theory. Sasa hii ni strategy ambayo inajitegemea kabisa, ni strategy peke yake, lakini kwa sisi wengine tuna uwezo wa kuiongezea kwenye Smart Money Concept na ikafanya vizuri na ikatusaidia kupata entry nzuri zaidi. So unaweza ukaitumia kama strategy yenyewe kivyake, lakini pia una uwezo wa kuitumia kama kisub concept katika strategy ya Smart Money Concept. So okay, introduction. This strategy was brought by stock operator named as Richard Wyckoff. Kwa strategy ililetwa na Richard Wyckoff from early of 1919. Sawa, mwaka 1990 ndo huyu stock operator Richard Wyckoff alijaribu kuintroduce hii strategy. Sawa. It was much applied on stock market, but we can apply even today in an index or forex market. Hii strategy alipresent au alileta wakati ule ambapo walikuwa wana trade stock market, lakini bado zile concept zake au zile idea zake zina uwezo wa kufanya kazi au kuapply pia katika index ambazo tunazitumia leo na katika forex currency ambazo tunaziapply leo, na ndio maana tunaifundisha kwa sababu zile concept zake bado zina uwezo wa kuwa applicable. Okay, he start by saying market never move the same way twice and they move in series of market phases and we can identify and trade in line with. So kwanza alisema kwamba market never move the same way twice. Haifanyi movement zenye maumbile sawa mara mbili. Yani kila move inakuwa na umbile lake, inafanya move, inatengeneza umbile lake, inafanya move, sawa. Lakini hii concept ni sawa na ile concept ya kwenye Elliott Wave. Wale ambao mnajua Elliott Wave, kwenye impulse tunasema kwamba movement ya wave 1, correction ya wave 2 haiwezi kuwa sawa sawa na correction ya wave 4, sawa. Ile concept ndio hichi kitu tunachokielezea hapa kwamba market never move in the same way twice, sawa. So zile corrections hazifananagi na zile movement zinakuwa hazifananagi. So unachopaswa kujua ni ujue structure na ujue kwamba zitatokea move na move zitakuwa hazifanani, sawa. Lakini pia akasema kwamba market ina move katika phases, sawa. Sasa zile phases ziko katika phases nne, na hizo phases ndio hizo zinazokuja kuzielezea hapa. Phase ya kwanza ni accumulation, phase ya pili inaitwa markup au uptrend, kwamba baada ya accumulation kinachofuata kinakuwaga ni uptrend. Then baada ya hapo inakuja distribution, then baada ya distribution market inafanya markdown au downtrend, yani kuna kuwaga kunafuatiwaga na down na downtrend, sawa. So tutajaribu kuzistudy hizi na kuweza kujua the movement of the markets, sawa. So accumulation and distribution, these are two major market phases in Wyckoff theory, is accumulation and distribution. After accumulation, market move uptrend or mark up, sawa. Kwenye Wyckoff wanatumiaga sana markup, hawatumii uptrend. Uptrend ni kama mabano ya kuelezea kwamba markup it means uptrend. Sawa? So every time baada ya accumulation tunategemea market ifanye markup au ifanye movement ya uptrend. Sawa? Na after distribution market move downside au tunasema ni mark down. So learning this accumulation and distribution will help us to find the entry before markdown or mark up. So tuna study about accumulation and distribution ili kuweza kucatch markup na mark down. Sawa? Kwenye Elliott Wave nitajaribu kurelate na some concept ambazo tayari nimeshazielezea kwenye Elliott Wave. So kama unaona hauelewi mambo ya Elliott Wave, hii Elliott Wave theory nimeielezea deep down in and out kwenye video yetu, kwenye channel yetu hii ya YouTube ya Elite-forex Company. So kama huja subscribe, subscribe, au nenda kwenye upande wa videos au nenda kwenye nini? Kwenye videos nimezicombine kwamba video za Elliott Wave ziko kivyake, video za price action ziko kivyake, video za market maker ziko kivyake. So utaenda utachagua strategy unayotaka kuisoma, then utaziangalia. So please subscribe, like, share. Kama una swali uliza, kama una video unataka tuielezee au tuifundishe utaisema, then tutaiweka kwenye nani yetu, tutaielezea, tutafundisha. Lakini pia kama unahitaji training pia unaweza ukatucheck kwa namba yetu ya simu ambayo tumeitoa kule mwanzoni, then tuka provide training. So tuendelee na strategy yetu. So why do we study Wyckoff theory? Moja, major aim of Wyckoff theory is to show where the buyers get into the market and when they leave in the market, and the same apply to the sellers. So market inakuwa ina moved by buyers na sellers. Hiyo concept I think most of us tunajua kwamba ili kuwepo na downtrend lazima kuwepo na enough sellers ambao wata uwezo wa kuweka orders za kusell na market itakuwa ina trend kushuka. Sawa? Na watasell mpaka a certain point. At that a certain point buyers, wale sellers watakuwa wanaona kwamba tumeshaushusha mzigo kwa kiasi fulani ambacho it's enough. Sawa? Kwa hiyo inapokuwa it's enough, wao wanaanza ku close zile order zao. Wanapokuwa na close order zao, wanawapa chance wale buyers kuanza kuingia sokoni na kuangalia kama wana uwezo wa kubuy au kuweza kumove the market in uptrend. So always when the market's in a drop down, that means sellers driving the markets. But when the market is moved up, that means sellers, they leave the markets, wanaacha buyers, ambao buyers wana get prepared to move the market to the upside. Na ndio maana kunakuwa kuna mark down, that means sellers are in control of the market. Then kinafuata kipindi cha consolidation au distribution au accumulation. Then baada ya hapo mark up, kwamba buyers wanakuwa wana take control of the markets na wanakuwa na move the market. So why do we need to study Wyckoff theory? Ni kwa sababu ya kutusaidia kujua when the sellers are getting to the market and when the sellers leave the markets, wanaachia chance the buyers to hold the market to another direction. Sawa, hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, we start this by mainly to know the structure and momentum. Tunajua kabisa kwamba market ina move katika a certain structure, sawa? So tukishajua katika ina move katika certain structure kwamba kunakuwa kuna uptrend, kuna downtrend, kuna consolidation. So we know where to jump in to the market. Lakini pia we need to know about momentum kwa sababu momentum ndio inatusaidia kujua kwamba the direction of the market itakuwepo wapi. So trending of the market, we have three types of trend. I think hichi nimekigusia. Tuna uptrend, tuna downtrend, kuna ranging, kuna consolidation na kuna sideways. Haya ni maneno ambayo yana maana sawa, ranging, consolidation na sideways. Okay, this is the point. This is the point where we can identify consolidation happen into the market. So kikubwa tunachokiangalia ni zile consolidation, kwa sababu consolidation, baada ya consolidation tuna expect kwamba market itafanya movement katika a certain direction. So tukiona consolidation ina maana inatusaidia kujaribu kutu alert kwamba market imetoka, tuangalie kwamba market imetoka wapi na baada ya hiyo consolidation market itaenda wapi, kwa sababu sio lazima kwamba kama market imetoka from selling iende kwenye buying. Inaweza kaingia consolidation then ikarudi kwenye reaccumulation tena kwa ajili ya iendelee kushuka.
Kuna accumulation au kuna reaccumulation. The accumulation ina maana kwamba market inafanya movement kidogo then ina accumulate tena. So naomba nielezee accumulation. Sorry, accumulation is a point where buying order collecting up ready to go for bullish. Kwa accumulation ni point ambayo buying orders, sawa, au buyers they collecting order ili ziwe tayari kwa ajili ya kumove the market to the bullish movement. Kwa pale ndipo ambapo traders wa buyers au wale big boys au wale big financial institutions, they get ready, they place their order pale ready to move the market to the bullish side. Kwa zile orders zinapokuwa collected pale ndio kwenye sehemu ambapo tunaita accumulation. So hii ndo diagram ya accumulation kwamba we expect kwamba market, naomba angalie hii cursor yangu, market ina move down this way, ambayo hii tunaita ni mark down, ina move down down down, sawa. Ile point ya mwisho kabla ya kurudi kufanya big correction ya accumulation tunaita sellers climax, sawa. Tutakuja kuzielezea hizi vizuri. Kuna sellers climax, kuna consolidation, kuna spring, kuna sign of interest, kuna test of consolidation, then market inakuwa inabadilisha uelekeo. So market ilikuwa na move from downside ikaingia kwenye hii phase ya accumulations ambapo buying orders zinakuwa collected, then zikishakuwa collected zinakuwa zina moved kwenda kwenye uptrend. Naomba nizielezee some concept kwenye hii accumulation box au hii kwenye hii sehemu ambapo tunasema ni kuna accumulation hapa. So hii it's a simplified Wyckoff theory of accumulation kwenye hii phase of accumulation, but ile yenyewe hii nimejaribu kuchukua, nimejaribu kuisummarize, lakini ukitaka sasa ile Wyckoff yenyewe, yani ile theory ambayo jamaa alielezea yenyewe, na kama phase nne kwenye accumulation hapo kuna phase 1, phase 2, phase 3, phase 4. Kwenye phase 4 ndo market inakuwa ina move outside the box, lakini sasa sisi tunajaribu kuisimplify kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo unapaswa kuviona, yani kuna some points ambazo you have to see them ili kujua kwamba market inafanya accumulation getting ready to go to uptrend. Zile point ziko nne. Kuna sellers climax ambapo hii ndio point ya mwisho ambapo the big correction ya consolidation inakuwa inatokea, kwamba walikuwa wanalishusha soko, ilipofika hapa, hii ndio ilikuwa ndio point ya mwisho. Baada ya hapo market irudi kuingia kwenye consolidation. Kwa ile movement ya kwanza kutoka kwenye ile downtrend kurudi against the trend, sawa, inatengeneza eneo la consolidation kama hapo unavyoliona sellers climax, market inarudi juu juu, inarudi tena chini, inarudi juu, inarudi chini, inapita ile sellers climax hapa, hii point ikipita hapa, hii point inakuwa inaitwa spring, sawa. Ikishapita spring, that means baada ya hapa market itarudi tena juu kuja kutest strength ya kwenda juu, then baada ya hapo itarudi kufanya consolidation kidogo, then itakuwa tayari kwa ajili ya kuondoka. So hizi point nne, sellers climax, spring na sign of test, nitazielezea hapa katika slide inayofuata. Kwanza, the first phase inakuwa ni seller climax. It's the point where sellers are taking their profit or it's the point where selling reach an end. Sawa, ile sellers climax, kile nani cha kwanza ni kuonyesha kwamba sellers wana take profit. Wanapokuwa wana take profits au wanakuwa wamefikia mwisho. Kwa kama wamefikia mwisho, ina maana buyers wanaanza kuingia sokoni. Ndio maana unaona baada ya ile movement kuna movement ya uptrend inakuwa ndogo. Sawa. After seller climax is followed by consolidation phase. Sawa. Ile movement ya kwanza inaorudi inatengeneza ka box ka consolidation. Climax kale ka area of consolidation. Then kakishapata kale ka area of consolidation, market inakuja kufanya, then is followed by spring. This is the movement that moves the market below the consolidation box, then followed by. Sawa. Sasa naomba nielezee hapa, naomba nirudi hapa.
Hii ndio seller climax, kwamba sellers waliuza mpaka hapa hapa, wakafunga oda zao, na walipofunga oda zao walirudisha market hapa juu. So hapa na hapa inatengeneza areas of consolidation. Sawa? Ikishatengeneza area of consolidation, then market itakuja kutengeneza kitu kinachoitwa spring. Spring ita move out of the box ya ile consolidation. Kwenye itakuwa ni nje ya area of consolidation. Kwa ina maana unapokuwa unafanya analysis kwa kutumia Wyckoff, lazima utafute sellers climax, lazima utafute points of consolidation, then lazima uje uone spring na lazima uone test of strength, then uone consolidation, then the market ifanyaje? Imove. Then baadaye nitakuja kuconnect how does it related na smart money concept. Sawa? Baada ya hapo inakuja baada ya spring ambayo inakuwa out of the box ya consolidation, then by bullish drive or stop consolidation thematic sign of strength. Sawa, kwa kinachokuwa kinafuata kinakuwa ni sign of strength, then is followed by retesting to consolidation thematic, then give the buying point. Sasa tunapata buying point baada ya kuwa imetokea sellers climax, consolidation imeshatokea, spring imetokea, sign of strength. Sign of strength baada ya spring market ina move down kama inaondoka. Sawa? Ikisha move down kama inaondoka, hiyo ndio tunasema ndo sign of strength. Then itarudi kufanya consolidation. Ikishafanya consolidation, then hii inatupa entry point ya kuingia kwenye market. Sasa naomba nielezee katika another concept ambayo probably unaweza kuwa unaelewa. Hapa ni sellers wame reach to the maximum, inaingia kwenye consolidation. Ikiingia kwenye consolidation, maana most of the people wale buyers wataingia sokoni na kuanza kubuy. Sawa? Wakishaingia sokoni kuanza kubuy, lazima waje kutolewa, ndio hiki tunaitwa spring. Sawa, kwa sababu stop loss zao, na maana most of the people wataingilia probably labda hapa, utajua inaondoka, au hapa, au probably hapa, au hapa. Sawa? Na stop loss inakuwaga ni nje kidogo ya box la consolidation. Kwa lazima watakuja kufagiwa kwanza sokoni, ndio hii kitu inaitwa spring. Sawa? Wakishafagiwa sokoni, na maana watakuwa wamebakia na buyers wachache, wale manguli. Sawa? Ndio hii kitu wanaita stop loss hunt. Inakuja ina hunt, inabamiza stop loss, then wanabakia wachache. Then wakishatoka hapo wata move kama market ina move kwenda sasa kwenye uptrend. Sawa? Ikisha move kama inaenda kwenye uptrend, ina maana watu wengi hapa wataingiza order hapa kwenye sign of strength. Wakiingiza hapa order, wataweka stop loss hapa juu kwenye consolidation box. Sawa? Kwa wakiweka, market itarudi itabamiza stop loss zao tena, kwa sababu sasa umeingilia hapa, wamejua oh, market isha move kwenye consolidation box inaondoka, then wataingiza order zao. Wakiingiza hapo order yao, ina maana kwamba stop loss itakuwa hapa juu kwenye box la consolidation. Ina maana wakirudishwa hapa juu kwenye box la consolidation, stop loss zitabamizwa, watakuwa wameondoka nje ya soko. Then baada ya kutest of strength inafanya correction. Baada ya kufanya correction hapa, then market inakuwa inaondoka. Kwa hizi point nne ni lazima unapoona kwamba markdown imefika, then imeingia kwenye accumulation, lazima utafute sellers climax au buyers climax, kwa sababu hii ni accumulation kwenye distribution inakuwa ni buyer climax. Then utafute zile consolidation, area of consolidation, then utafute spring, then utafute sign of strength. Baada ya sign of strength lazima market itarudi ndani ya consolidation box kufanya retail, kufanya correction, then baada ya hapo ndipo market itakuwa ina move. So hizo zote nimeshazielezea. Then tunakuja kwenye distribution. Distribution is the point where sellers sell order collecting up ready for go for bearish. Kwa it's the same concept. Market ina move, inafanya markup, inaenda inaenda inaenda, inafika hapa inakuwa ni buying climax, kwamba hapa buyers wanakuwa wanafunga order zao ready to get out of the market. Then baada ya hapo market inarudi. Hii ndio point ya kwanza, ile point ya kwanza ambayo inarudi inatengeneza consolidations, then kunakuwa na consolidation. Then market watu wanajua kabisa kwamba it's time to sell, so stop loss inakuwa ni juu kidogo ya consolidation box. Then wanafagiwa na hii spring. Then wakishafagiwa, then market ina move kama inaondoka, kwamba imeshamaliza this movement inaondoka. Ikishaondoka watu wengi wataingiza order hapa, wataweka stop loss yako wapi? Hapa juu ndani ya box. Then market itarudi kufagia zile stop loss zote, Then baada ya hapo market itakuwa ready to go down. So you need to, kwenye hii Wyckoff theory lazima ujue hizo point. Buyers climax, spring, consolidation, signs of strength, last test before the market haija move down. Sawa. Ah, okay. Wyckoff theory suggests that no two market formation are ever the same. All markets show different things at the time. Is correction, is accumulation and distributions zitakuja katika maumbile tofauti na movement zake zitakuwa tofauti. Kuna moja inaweza ika move in wave, kuna moja inaweza ika move sharp na vitu kama hivyo. So hatuna standard kusema kwamba inakuaga hivi, no. Watakiwa kujua tu ni zile points. Sellers climax, spring, signs of strength, consolidation or retest, then markets move. So we are not going to get the same exactly formation twice. Sasa hii najaribu kuonyesha mfano ambao ni ya market ya live. Hii hapa market will move, ikatengeneza consolidation box, ikatengeneza spring, then market ika move randomly. Sasa hii sign of strength haikuwa exactly imeonekana, lakini some 3 points zilionekana, so ilitupa bado chance ya kuingia sokoni. Okay. Kuna kitu kinachoitwa reaccumulation or redistribution. Reaccumulation au redistribution inatokea kwa mfano, okay, nitumie hii. Kwa mfano, simuona hapa market hapa imeondoka. Okay. Let me try to narrate. Naichore. Hii rangi ya blue. Blue. Yes. Kwa mfano hapa hii market imeshuka hivi, sawa? Market tena irudi iingie kwenye consolidation box hapa jingine hapa. Sawa? Sawa. Sasa hii tuna terms kama the accumulation, redistribution, sorry. This tuna term kama redistribution kwa sababu kulikuwa na distribution box hii hapa, then market ime move kidogo, imetengeneza tena redistribution nyingine. Sawa? So inatokea, so lazima kwamba baada ya hapa itengeneze accumulation, no. Inaweza ikatengeneza ikaendelea kushuka. Tunaelewana? I think tuko wote sawa. So naomba niendelee mbele. The accumulation ndio hicho kitu nilichokuwa naelezea kwamba sio lazima iendelee, inaweza ikaendelea then ikafanya recorrection. So this is the clear charts, nadhani wenyewe mnaona market will move. This was the seller's climax, ikatengeneza consolidation box, ikatengeneza spring, ikaja kufanya retest hii hapa. Baada ya spring ikaja kufanya retest, then market ika move. So this apply even today. Nimekwambia unaweza ukaitumia kama yenyewe au unaweza ukaitumia kama strategy ya kwake peke yake kama ilivyo. So how do we connect with smart money concept? Kumbuka kwamba kuna kitu tunachokiita order blocks na tunajifunza how to draw it. Kwa mfano, baada ya hizi movement zote zikishakamilika, market ikisha move from spring, market lazima ije kufanya retest. Ukichora hapa itatengeneza order block, ambao kwenye ile order block lazima ije kuwa touch ndo market imove. So unapo analyze spring, sawa, make sure kwamba hakuna liquidity yoyote. Kama kuna liquidity yoyote itakayoacha, lazima itakuja kuwa retest ndo market iweze kuondoka. Na hapa kama unaweza kuangalia order block yetu, na maana tungeichorea hapa, naomba nichore kidogo hapa, si ndio?
This could be our order block. Na market ilienda ikarudi kutest kwenye order block, ndivyo ambavyo ikaenda. So this strategy, it's there to show smart money concept is still can be used with another strategy, kwa sababu hapa tumetumia Wyckoff, lakini kwenye Wyckoff inatusaidia pia kuanalyze zile order blocks na kuzitrade vizuri katika soko. So I hope hichi ambacho tumekisoma leo kitatuongezea nguvu katika kufanya analysis zile za order block. Kumbuka bado tuko katika smart money concept, sawa? Na hichi ni kipengele kidogo ambacho unaweza ukakitumia in line with smart money concept kama hapa nilivyokuonyesha. Baada ya spring market ina move kwa ajili ya kufanya big move, lakini kabla haijafanya big move lazima kama ina order block ije kuwa retested, then baada ya kuwa retested tunakuwa tunaondoka kama ifuatavyo. So thanks so much kwa kuchukua muda wako kutusikiliza. Tunaendelea na training zetu. Kama unahitaji private training ya forex from scratch, kama unataka ile basic part au unataka advanced part, tunatoa. Mikoani pia tunatoa training. Bado tuko katika mwanzo wa mwaka, lakini I think after baada ya mwezi wa pili, mwezi wa tatu tutaanza training za mikoani. So kama uko mkoani unahitaji training au unahitaji kujifunza, make sure kwamba unawasiliana na sisi, unaweka appointment ili kwamba idadi inapokuwa kiasi fulani inakuwa ni rahisi kupanga ratiba ya mkoa huo. So thanks so much. Unaweza pia tukasoma kwa Zoom. Kuna wale ambao tunasoma kwa Zoom na kufanya mazoezi pia kwa Zoom. So make sure kama unataka darasa online pia linapatikana kwa urahisi kabisa. So kama umeona imekusaidia, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube, lakini usisahau kutufollow katika channel yetu ya Instagram na Facebook kwa jina hilo hilo Elite-forex Company. Then utaweza kupata mambo mbalimbali au training mbalimbali za forex. Kama una shida yoyote unaweza ukanicheck private, ukaniuliza. Kama una swali uliza hapo kwenye comments, then itakuwa ni rahisi kwetu. Thank you and have a nice nice time. Thanks so much.